Hello there, welcome back to Bonga English TZ. If you're interested in learning English or Swahili, then you're in the right place. Kama unatamani kujifunza Kiingereza ama Kiswahili, basi uko sehemu sahihi. Before we get started, make sure to subscribe and hit the like button for more lessons. Kabla hatujaanza kujifunza somo jipya la leo, hakikisha unabonyeza subscribe button kwa ajili ya masomo zaidi ya kila siku. So, in our today's lesson, we are going to learn about basic business phrases, misemo inayotumika kwenye biashara. If you want to communicate confidently in professional settings, this lesson is for you. Kama unahitaji kuwasiliana kwa ujasiri katika mazingira ya kazi, basi somo hili ni kwa ajili yako. Hakikisha unatizama video hii mpaka mwisho. Let's begin. Let us start with basic business phrases. Tuanze na misemo ya kawaida kwenye biashara. Msemo wa kwanza ni good morning, how are you? Good morning, how are you? Habari ya asubuhi, hujambo? Katika biashara how you greet people matters a lot. Kwamba unapokuwa unasalimia watu ni muhimu sana sana sana. In business, greetings matter a lot. Unapokuwa unaanza biashara na mtu, basi lazima muanze kwa kusalimiana, na mnaweza kusalimiana kwa kutumia good morning, how are you? Kama ni asubuhi, kama ni mchana utasema good afternoon, kama ni jioni utasema good evening. Tumesha discuss katika video za mwanzo kuhusiana na salamu. Next we have nice to meet you. Nafurahi kukutana na wewe. Umekutana na mtu kwa mara ya kwanza katika kufanya biashara, basi utamwambia huyo mtu nice to meet you. Nice to meet you. Ukihitaji kumuuliza mtu naweza kukusaidia vipi, utasema how can I help you? How can I help you today? How can I help you? Mfano, unahitaji kuzungumza na manager au boss kwenye hiyo kampuni, utauliza can I speak to the manager? Can I speak to the manager? Can I speak to the manager please? Mfano, unasema labda unafanya kazi sehemu fulani, utasema I work for DHL company. Huu ni mfano. Sasa wewe utaandika sehemu unayofanya kazi. Mimi hapa nimesema I work for DHL company, maanake ninafanya kazi kampuni ya DHL. Wewe utajitambulisha kulingana na mazingira unayofanya kazi. Unafanya kazi wapi? Basi utasema I will work for, then pale utaweka your workplace, sehemu unayofanyia kazi. Msemo mwingine unaotumika sana, mfano uko kwenye kikao, unataka mwambie mtu niko kwenye kikao, utasema I am in a meeting. I am in a meeting. I am in a meeting. Pia ukitaka kumwambia mtu hebu tuzungumze kuhusu biashara, utasema let's talk about business. Let's talk about business. Let's talk about business. Nitakupigia simu baadaye. Unamwambia mtu hey, nitakupigia simu baadaye, utasema I will call you later. I will call you later. I'll call you later. Nitakupigia simu baadaye. On our second part, tuone ni namna gani unaweza kumkaribisha mteja, a customer or a client, mteja kwenye kampuni au biashara yako. Kuna baadhi ya misemo ya Kiingereza, English phrases ambazo they are commonly used, zinatumika sana kama vile welcome to our company, karibu kwenye kampuni yetu. Sasa wewe kwenye biashara yako utamwambia mtu welcome to, utataja lile jina la kampuni yako, labda kama ni mimi nitakwambia welcome to Bonga English TZ, karibu kwenye kampuni ya Bonga English.
Ukitaka kumwambia mteja tunafurahi kuwa na wewe hapa, tunafurahi, utasema we are pleased to have you here. We are pleased to have you here. We are pleased to have you here. Asante kwa kuchagua huduma zetu. Thank you for choosing our services. Thank you for choosing our services. Tunaweza kukusaidia vipi leo? How can we assist you today? Utamwambia mtu how can we assist you today? Tunawezaje kukusaidia leo? Number 5, unataka kumwambia mteja ni furaha kufanya biashara na wewe. Utamwambia it is a pleasure to do business with you. It is a pleasure to do business with you. So it's a pleasure to do business with you. Tunathamini uwepo wako hapa. Utasema we value your presence here. We value your presence here. Ukihitaji kumwambia mteja usisite kuuliza maswali yoyote, utasema feel free to ask any questions. Feel free to ask any questions. Tuambie jinsi tunavyoweza kukusaidia. Tuambie jinsi tunavyoweza kukusaidia. Let us know how we can help. Let us know how we can help. Tuko hapa kutoa huduma bora zaidi. Utasema we are here to provide the best service. We are here to provide the best service. Place namba 10 nyingine unaweza ukasema karibu, naweza kukusaidia vipi? Utasema kwa Kiingereza welcome, how can I assist you? Welcome, how can I assist you? Una swali lolote au una maswali yoyote? Utasema do you have any questions? Utamuuliza yule customer, do you have any questions? Next, imagine unataka kumwambia mteja tunathamini maoni yako. Utasema we appreciate your feedback. We appreciate your feedback. We appreciate your feedback. Appreciate your feedback. Tafadhali jaza fomu hii. Utamwambia please fill out this form. Please fill out this form. Tuone msemo mwingine namba 14. Unahitaji kumwelekeza mteja kwamba labda ofisi yetu inafunguliwa kuanzia muda fulani. Utasema our office is open from, utataja ile muda wako. Mfano mimi nitasema our office is open from 8 a.m. to 5 p.m., kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Labda unahitaji kumwambia mteja kwamba nitaelekeza hii simu kwa mtu mwingine. Amekupigia, anahitaji taarifa zaidi na taarifa hizo anazo mtu mwingine, utamwambia I will transfer your call. I will transfer your call. Sasa ukihitaji kumwambia mteja samahani kwa kuchelewa, utasemaje? Utasema I'm sorry for the delay. I'm sorry for the delay. Mfano mwingine, unahitaji kumwambia yule customer client, wacha nikuangalizie. Labda anatafuta kitu fulani, unasema hebu leta nikuangalizie. Utasema let me check for you. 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 Sasa pia unaweza muuliza mteja, kuna jambo jingine naweza kukusaidia? Kwa Kiingereza utasema is there anything else I can help with? Is there anything else I can help with? Sasa tuone ukiwa unafanya miamala business transactions, kwenye kufanya miamala, kutoa hela au kuuliza hiki ni kiasi gani, kuna baadhi ya misemo ya Kiingereza inatumika. Namba 1, ukihitaji kuuliza hii inagharimu kiasi gani ama ni shilingi ngapi, utasema how much Does this cost? How much does this cost? How much does this cost? Unahitaji punguzo, kwamba hebu nipunguzie hiki kitu, utasema can I get a discount? Can I get a discount? Can I get a discount please? Tafadhali hebu nipunguzie. Sasa unahitaji kumuuliza mtu kama ana risiti, utauliza do you have a receipt? Do you have a receipt? Lakini pia mfano unahitaji invoice au ankara, utasema I need an invoice. I need an invoice. Lakini pia labda unahitaji kuuliza mzigo wangu utafika lini au utawasilishwa lini, utasema when will the delivery arrive? When will the delivery arrive? So when will the delivery arrive? Pia labda unahitaji kuoda vitu kadhaa, utamwambia huyo mtu ambaye unahitaji kuoda from, utasema I would like to order. Hapo utaandika kitu chako wewe. Mfano labda unahitaji kuoda pisi 100 za t-shirt, utasema I would like to order 100 pieces of t-shirts. And lastly, mwishowe kabisa tuje kuangalia ni namna gani you can express gratitude in business, kutoa shukrani. Umeshamaliza kufanya biashara na mtu, tuone ni misemo gani ya Kiingereza inatumika kumshukuru yule mtu labda kwa kufanya biashara na wewe na kadhalika. Msemo wa kwanza utamwambia mtu asante kwa kutuamini au asante kwa kuniamini. Utasema thank you for your trust in us. Hiyo ni kutuamini, lakini ingekuwa kuniamini mimi nitasema thank you for your trust in me. Thank you for your trust in me. Tunashukuru kwa kufanya biashara nasi. Nitasema thank you for doing business with us. Thank you for doing business with us. Au thank you for doing business with me kama ni mimi. Kama ni sisi itakuwa ni us. Lakini pia unaweza kumwambia mteja kwamba support yake ina maana kubwa sana kwenye biashara yako. Utasema your support means a lot to me kama ni wewe peke yako, lakini kama ni kampuni kwa ujumla utasema your support means a lot to us. Lakini pia ukitaka kumshukuru mteja kwa ajili ya maoni yake utasema your feedback is important to us. Kama ni sisi, your feedback is important to us, au unaweza ukasema your feedback is important to me. So these are just few of the essential business phrases. Hizi tu ni baadhi ya misemo inayotumika kwenye biashara. If you want to learn more, kama unatamani kujifunza zaidi, basi subscribe for more lessons. And if you found this lesson helpful, please let me know in the comments below. Kama somo hili umejifunza kitu au umepata kitu, tafadhali hebu comment hapo chini umejifunza nini kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe kwa sababu nitakuwa nikiposti masomo kila siku. Thank you so much for listening this lesson to the end. Goodbye. Have a good day. Uwe na wakati mwema.